BMG pamoja daima.
Ndugu zangu wana Mwanza, tumefikiwa na mgeni ambaye tumemsubiri muda mrefu. Naomba wote tunyoshe mikono tumshangilie Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wanamwanza nikukaribishe sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu leo kuwa na wewe hapa. Mheshimiwa Rais, nichukue dakika mbili tatu tukusema mambo machache hapa. Kwanza, leo miradi yote hii uliozindua na kutembelea ina thamani ya takriban bilioni 15.5, na yote hii imefanyika ndani ya kipindi cha uongozi wako tokea mwaka 2016 mpaka leo, na hii ni Bugando tu. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani na uliahidi kwenye uchaguzi kwamba serikali yako imejipambanua kuwa serikali itakao wakaribia zaidi wanyonge, kuwapa huduma wanyonge. Na kwenye huduma za afya niseme tu, kwenye mkoa wetu wa Mwanza ulitupa fedha ya vituo vya afya 14 bilioni 6, na vituo hivyo vyote vinafanya kazi na vinawagusa wananchi kwa karibu sana. Na Mheshimiwa Rais, niseme tu, tulipata ajali kubwa mwaka jana mwezi wa 9 kule Bwisi ya Ukara, ukaelekeza na kile kituo kiimarishwe. Leo kwa mara ya kwanza leo asubuhi upasuaji wa kwanza wa kumsaidia mama kujifungua umefanyika kwa salama. Nafikiri Mheshimiwa Rais ulikuwa unakusubiri wewe, kwa sababu tulimaliza huduma hiyo kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme tu, kuna huduma zingine nyingi zinafanyika. Kuna takriban bilioni 4 imetolewa na serikali kuimarisha hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, kujenga jengo maalum ya huduma ya mama na mtoto. Kuna miradi ambayo tunashirikiana na wadau wa Aga Khan takriban bilioni 3 kujenga theater, wodi za kina mama, vyumba vya upasuaji, lakini na kazi nyingine nyingi, hii ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 4 ibara ya 50 kama ilivyotajwa. Lakini niseme tu, pamoja na afya, kwenye elimu kazi kubwa imefanyika. Tumepokea bilioni 5.8 tokea 2016 mpaka leo kwenye elimu ya msingi. Tumepokea milioni 712.8, samahani, bilioni 21.86 kwenye elimu ya sekondari. Kwa wastani sasa hivi tunapokea takriban milioni 712.8 kila mwezi kwa ajili ya elimu bila malipo. Lakini vile vile tumekuwa na sekondari kongwe, tumepokea takriban bilioni 4 kutengeneza sekondari zetu kongwe, Sengerema, Bwiru Boys, Bwiru Girls, Nganza na Nsumba, na zote zimeshakamilika. Lakini kwenye mpango ule wa EP4R tumeshapokea takriban bilioni 2.4. Yote haya yamefanyika na serikali ya awamu ya 5. Na nasema haya Mheshimiwa Rais kwa sababu tunaweza kujikita Bugando, tunasema maeneo mengine yanaguswa vipi. Lakini niseme kwenye miundombinu takribani kwenye bajeti ya mwaka huu tuna bilioni 9, kwenye upande wa TARURA tuna bilioni 18.9, kwenye upande wa TANROADS tuna takribani bilioni 15 kwenye upande wa Road Fund. Yote hii kuimarisha miundombinu kwenye mkoa. Lakini uwanja wa ndege unaboreshwa na huduma zinaboreka sana. Lakini vile vile kuna ukarabati mkubwa wa meli mpya za kisasa kwenye ziwa Victoria ambazo zitatusaidia sana kwenye uchumi kwa gharama ya takriban bilioni 153 ambazo zinatolewa na serikali yako. Vile vile kuna vivuko takriban viwili vinajengwa kwa gharama ya bilioni 74. Kuna daraja la Busisi ambalo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais leo hii umetamka kwamba ujenzi wake utaanza muda sio mrefu. Kwenye miradi ya maji kwenye mkoa tuna takriban bilioni 15, ukiachilia miradi mingine kama ya uboreshaji miundombinu kwenye jiji la Mwanza takriban bilioni 38, lakini na kuongeza mtandao kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kwenye madini Ulichukua hatua thabiti na nifurahi kukuambia kwamba mwaka 2017 kwenye madini mkoa wa Mwanza tulipata bilioni 11.64. Mwaka 2018 tulipata bilioni 7.6. Mwaka 2019 baada ya maelekezo yako mahususi kwa miezi miwili, mwezi wa 5 na mwezi wa 6, tumepata bilioni 9.188 kwa miezi miwili. Kwa tumepata kwa miezi miwili fedha nyingi kuliko ambazo tulikuwa tunapata kwa mwaka mzima kwenye miaka iliyopita. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais, kuna umeme vijijini. Sasa hivi kwenye awamu ya kwanza tutabakiza vijiji 232 tu kukamilisha kwenye umeme wa REA. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilisema niyaseme haya kwa sababu ukifungua Bugando watu wanaweza kusema mengine ni yapi, lakini kila sekta kuna mambo makubwa yanafanyika chini ya uongozi wako, na sisi tulioko huku tunakuunga mkono na tutaendelea kuchapa kazi kwa faida ya Watanzania wote. Magufuli oye!
BMG pamoja daima.